E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video ambayo imeweza kupostiwa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo alivyokuwa location. Na Diamond Platnumz alikuwa anaongea kwamba bwana Baba Levo kwenye video inaonekana amepania sana. Video ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli. Wimbo unaitwa Amen. Ngoma iko namba 1 on trending, inakimbiza huko, na Baba Levo ametoa vidongo vingi kweli kweli. Kina Diamond Platnumz wametoa pia vidongo vingi kwenda kwa Alikiba. Kwamba bwana Alikiba alikuwa anavizia vizia Diamond Platnumz alipokuwa busy na Wasafi Festival, akaamua jamaa atoe wimbo na ukashika namba 1 on trending, lakini Diamond Platnumz amekuja kushirikishwa na Baba Levo tu, ngoma tayari ikamtoa Alikiba kwenye trending. Kwa anasema kwamba kwenye vita ya bunduki jamaa amepeleka rungu tu, lakini wale watu wa mabunduki wamekimbia. Unaona bwana. So ya hapa naona bwana kuna video ambayo imepostiwa kimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo alivyokuwa location. Baba Levo akawa anasifiwa na Diamond Platnumz kwamba jamaa amepania kweli, jamaa amepania kweli, yuko vizuri, nguo na nini. Diamond Platnumz anasema amekuja na begi lake zima la nguo, lakini alipofika akakuta zile pamba za Baba Levo, ikabidi aliweke pembeni hilo begi, akaona halifai kabisa, akabidi aagize nguo zingine tena mpya zije ili amfunike, akubaliki kufunikwa. So unajua tena star. So tusikilize hapo alafu tusome maoni mawili matatu hapo ya watu wanasema nini. Watu wanamchamba Baba Levo, wanamwambia bwana acha kujichekesha chekesha, sijui nini nini. By the way, Baba Levo anaonekana ni anampenda sana Diamond Platnumz kutoka ndani ya moyo wake. Unaona bwana, ni chawa mwenye upendo wa dhati.
Lakini kwa kweli sikuweza kushuti.
Ah, nguo
Nimeona Baba Levo hasa amepania sana vipi. Nimekuja mafujinzi yangu ibidi yapaki huko.
yako wapi vaa mafuru jinsi.
Umeona yeye Madrid. Yaani kabadilika, sio yeye ambaye nilikuwa namtegemea.
Sasa madripo haya bigi.
Nilichukua vita nyepesi lakini vita ni ngumu sana.
Mpeni furu jinsi zake, hamna kuomba kukataa kushuti bigi.
Ele, nimemsusia hii seti ya shuti mwenyewe, mimi sitoishuti.
Sasa utakuwa na nini? Wewe hii lazima ushuti. Tumefanya mchakato bigi. Tumepiga kila sehemu.
Ni mtu anaelekea mtego.
Wapo watu. Tumepiga kila malls zote wanakuletea nguo za orange. Unataka orange. Takuua sasa hivi nimepania.
Tumetoa fujinzi. Kwa mafujinzi hapa anaonekanaje na kala gani? Oneshe seti.
Sasa.
Huyu akaja akasema kwamba yani nikiona hii nguo ya Baba Levo nakumbuka nguo ya Zuchu ya Ijumaa. Anasema kwamba ni nini kile alivaa jamani. Anyway, ndo kashakuwa mke wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema yani mtu bwana ukiwa na pesa unafanya wengine vibogonzo. Anasema kwamba sasa Baba Levo anacheka cheka nini? Yeye akaja akasema mbona umecheka ndio inachekesha hivyo. Mwingine pia akaja akasema umenichekesha tajiri. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie mnaijua kwamba nyie mnaojua kuvaa hongereni. Anasema mwacheni Zuchu wangu jamani, avae vile ambavyo anajisikia yeye. Huyu akaja akasema lione li Baba Levo linavyojichekesha chekesha. Huyu akaja akasema Zuchu bwana siku zote aga hajui kuvaa. Kwa sababu kwamba ngumu kumuelewa mbongo, ila ule uvaaji ni wa mbele huko. Nyie mtakapokuja ni fashion, wakati kwamba nyie mtakapojua ni fashion wakati ndo utakuwa umeshaisha. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume anacheka cheka hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba we naye siku hizi Zuchu tu kila mara. Huyu akaja akasema yani kila neno jamaa yeye anacheka tu, nyie umaskini ni mbaya sana. Wanamwambia Baba Levo kwamba kila neno alikuwa anacheka tu, kwa sababu kwamba jamani Chibu. Huyu akaja akasema kwamba we tofautisha mke na kimada. Akaja akasema kwamba hebu kuwa kama Baba Levo, hebu kuwa kama mwanaume, unatutia aibu wanaume bwana, unatutia aibu sana, unajichekesha chekesha. Anasema kwamba kwa mwanaume mwenzio wakati yeye hata hana mpango. Anasema kwamba du, anasema kwamba oh, akaja akasemaje Diamond Platnumz akisema akuzalishe je. Na by the way Baba Levo alisema kwamba kama angelikuwa ni mwanamke basi angelikuwa angempa zawadi ya mtoto Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuhusu swala zima la kuzaliwa. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba eti anamuita Mondi Bigi. Do Baba Levo.
Kwamba Baba Levo anamuita Diamond Big. By the way, pia kuna video nyingine hapa ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa na kwenye ile scene ya mapembe mapembe na nini. Comment za watu pia wanasema oh, mara sijui ni uchawi, Freemason na nini. Kama huyu hapa anasema kwamba kuna vitu ambavyo duniani huwezi ukavifanya wala kuvimiliki, kuvielewa. Kuna vitu huwezi ukavielewa vya kidunia wala huwezi kuvimiliki kama hauko kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo huyu hapa naamini kwamba Diamond Platnumz pia yuko katika hayo maswala. Huyu akaja akasema kwa hiyo tukasomee mambo ya Freemason au sio? Anasema hongera wewe uliyesoma mambo ya Freemason, unajua dunia inavyoenda. Huyu akaja akasema Freemason kinjo ndo nini jamani? Anasema kwamba hilo ndo tatizo sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anavorimbua hayo macho, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ananyima watu usingizi. Huyu akaja akasema labda ma ex zake lakini sio wengine. Kwa sababu jamani hii seti niliogopa sana isee. Huyu akaja akasema sasa unaogopea nini aisee? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani hii ni Masonic demonic world. Sio ya kawaida. Anasema kwamba ameambiwa afanye hivyo. Kwa sababu kwamba basi video inavotisha, kumbe walikuwa hivi, mbona kawaida sana. Huyu akaja akasema kwamba kutosoma na kuelewa ndo madhara yake haya, tutafuteni pesa ili tuache makasiriko. Akaja akasema kwamba anasema hiyo rangi si ndio ya yule dada alionekana town. Huyu akaja akasema sasa imbeni jamani, msifanye filamu tena. Kwamba sasa imbeni jamani, msifanye filamu tena. Kwa sababu kwamba hakuna ubunifu mwingine jamani tofauti na haya maushetani. Huyu akaja akasema kwamba leta mwingine wewe ili tuuone. Huyu akaja akasema ubunifu gani wa kijinga namna hii.